Hey, yo, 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 boy, Lukateza Lukamba official hapa, number one videographer in Tanzania, East Africa na dunia nzima bana. You are watching Top Level TZ. Yeah, keep it up.
Yalotokea, je, si chanzo cha ndoa kuvunjika? Mwanaume amenyanyasika akamwinua mtu mwingine. Ndio maana tunapendeka kwa mitandao ili watu wengine pia wajifunze. Kwa mimi comment yangu kwa kwamba nampongeza, amefanya kitu cha ujasiri na nilitegemea hili kwa sababu Shilole ni mtu ambaye tulikuwa tunaongea mengi sana nyuma kabla ya ndoa kuvunjika, na nilijua itatokea, lakini mwenzako anapokufuata sio msema moja mbili tatu na mume wangu, wewe kwamba bwana ondoka, mimi nimeondoka. No, nilikuwa naomba Shilole, vumilia, pigania ndoa yako, mpende mume wako, vumilia. Sometimes unaona kabisa no, this is too much, anataka aondoke, hii sio ndoa. Lakini nikawa nasema yeye mwenyewe ataamua kuondoka, kama mimi nilivyoamua, sikushauriwa na mtu, niliamua mimi mwenyewe. Kwa mimi nilijua itatokea.
Okay, na alipokuwa anakuelezea upungufu vipima, unaona wapi kuna nafuu, kwako au kwake?
Yeah. Ah, kwa kweli kwangu kuna unafuu.
Eh? Yeye alikuwa anachezea vipigo sana.
Mimi vipigo, unajua mtu anakupiga ngumi baada ya kupiga matukio yote.
Unaelezeaje?
Sasa mimi nilipigwa ngumi mara mbili tu hapa, mara mbili tu kwenye ndoa yangu.
Alama hiyo hapo tunaiona.
Yeah, lakini mimi nilipigwa matukio sana. Sasa mwenzangu matukio na ngumi tu.
Unaona yaani ngumi zilikuwa nyingi.
Ah, ya Shilole too much. Kidogo shida ilikuwa na ubinadamu kidogo na una huruma.
Yes, Likida.
Sasa hapo hapo tunajua mmeachika. Yaani mnaondoka kwenye ndoa niseme kwa lugha nyingine. Hamtamani kuingia tena, yani wewe kama wewe binafsi hatukuoni Shamsa, hata mtu wako sasa hivi umemfanya private sana.
Yes. Kumbuka tunaye SHAMSA FODI in the house. Irene Uwoya, Kikimane.
Ah, mimi kikweli mimi ni mwanamke, siwezi kusema eti nitakaa single milele, hapana.
Mwanzo mwisho mpela mpela.
Nina mtoto wa kiume ambaye siwezi nikamwonyesha baba kama yule yule.
Baddest. Yes. Na sasa ule muda ambao tulikuwa tunausubiria, tunaomba waandae pale meza kwa ajili ya Shishi kuweza kuongea.
Kwa mfano sasa hivi napata tabu tangu natoka kwenye ndoa, siwezi kumuonyesha mtoto wangu boyfriend, siwezi mpaka niolewe.
Ni time ya Shishi sasa kuweza kuongea na watu.
Ila unaye.
It's the time.
Ninaye, lakini kama sipo naye hata sielewi.
Tuweze kuongea na waandishi wa habari, tuweze kuendelea na mambo
Kwamba aeleweki
So eleweki, he's a good man, ananipenda hivyo, lakini
mengine.
au wa mtu.
yani sawa, mtu ni wa kwangu peke yangu, lakini yani bado ni ile na mawenge tu ya ndoa ile naogopa, bado sijaingia miguu miwili, lakini what I know ni kwamba ananipenda, tunapendana na nachojua tuna enjoy this moment, that's it. Lakini sijui kama ndo mwenyewe atakayenioa, I don't know.
Yes.
Kwani ushapewa talaka tatu?
Okay.
Nilipewa mbili
Bado moja sio? Sawa, na kwa Shilole ukiambiwa umshauri aingie kwenye ndoa hivi karibuni utamshauri?
Okay. Amani na
na kesho namshirikishaga, namwambiaga jitahidi sana usikurupuke. Unajua mtu kuna stress, unafanya vitu vingi sana. Kwa hiyo naambiaga sasa kipindi hiki weka nguvu sana kwenye kazi. Usikurupuke kuwa na mahusiano kwamba kwa sababu you are lonely unahitaji kuingia kwenye mahusiano, don't. Ndio nachojitahidi sana kumwambiaga. Kwa hiyo sasa hivi naona ni mapema mno, so when I'm serious.
Yes.
Katoka juzi tu leo. Mimi mwenyewe sielewi niko kwenye mahusiano sasa hivi mwaka wa pili.
Kwani Shamsa ulikuwa time gani mpaka kuingia kwenye mahusiano baada ya kuachana na Chidi?
Yes.
Mimi nimeanza mahusiano mwaka jana mwezi wa 11 tarehe 2.
Tunaomba waandishi wa habari mic zikae pale kwa ajili ya kuweza kumaliza mchakato haraka iwezekanavyo.
Na hapo nilikuwa nitoka kwenye mahusiano mwaka moja na nusu hivi. Yeah.
Unajutia kuingia kwenye mahusiano na Chidi maybe?
Ah, siwezi kusema najutia kwa sababu naamini njia ninazopita mimi ni Mungu alizipanga.
Zikae meza.
Kwa hiyo ilikuwa ni lazima nipite kwenye maisha yake ili niwepo hapa nilipo.
Okay, so far tumekuona sasa hivi umerudi kwenye character zingine, sasa hivi unaigiza mpaka uchekeshaji. Tutegemee maybe Shamsa ataachana kabisa na zile serious za character na vitu kama hivyo.
Ah, of course siwezi kuacha kwa sababu mimi ni msanii, nina time yote yani naigiza, nini nabadilika. Yeah.
Madera pambe na vitumbua pambe.
Yeah, pambe kama kawa. Sana.
Tuishie hapo jamani, turudi kwa Shilole.
Hey, yo, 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 boy, Lukateza Lukamba official hapa, number one videographer in Tanzania, East Africa na dunia nzima bana. You are watching Top Level TZ. Yeah, keep it up.